Rais Magufuli ameyasema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wakurugenzi pamoja na baadhi ya wakuu wa wilaya katika hafla ya kushuhudia viapo vya maadili kwa wakurugenzi watendaji wateule wa halmashauri, manispaa, miji na majiji 185 pamoja na wakuu wa wilaya wateule watatu.
Wako watendaji wa kata kule ambao ni miungu mtu, wanachonganisha wananchi na serikali. Katumieni madaraka mlionayo ya kikatiba kuwaondoa kazini. Ukiona ni katibu tarafa hamuvu kwenye direction inayotakiwa, mtowe. Usikae unamlea, aondoke. Ukimkuta mtendaji wa kata haendi unavyotaka wewe, na wewe mkurugenzi unataka kwenda kwenye direction hivi, mtoe.
Rais amemwagiza Katibu Mkuu Utumishi kuwaondoa kazini mara moja baadhi ya watumishi wa wizara hiyo aliodai kuwa walibobea katika kuuza nafasi za ukurugenzi.
Nafasi hii ya ukurugenzi ambayo ndiyo nafasi muhimu sana katika kujenga uchumi wa wananchi, hasa wananchi wa chini, katika miaka ya nyuma yote ilikuwa inatumika kwa lobbying ya ajabu sana. Kupata ukurugenzi palikuwa watu mpaka wanahonga pesa, na palikuwa na mtu fulani pale TAMISEMI walikuwa wamejipanga kama syndicate yao. Na bahati nzuri nimeshamwambia katibu mkuu wa TAMISEMI na wizara wa watowe wote, na nina uhakika umeshaanza kuwatoa. Lakini kuamua TAMISEMI iwe chini yangu moja kwa moja, nayo nilikuwa na makusudi. Kwa hiyo nataka kuwaeleza kila mmoja jina lake nimelipitia.
Kibarua kingine walichopewa wakurugenzi hao ni kufuta kile rais alichokiita kodi kero kwa wananchi katika maeneo yao.
Na saa nyingine wananyanyaswa kweli. Unakuta amelima mchicha wake, akipeleka tu hata sokoni pale kuuza, anataka alipe kodi. Mbolea hukumsaidia, maji hukumsaidia ya kumwagilia, lakini unataka kodi. Mtu analima mpunga wake kwenye shamba, anauvuna, anataka upeleke nyumbani kwa ajili ya matumizi, anakutana na watu wa kumlipisha kodi. Wakati anaenda mwenyewe kwenye shamba analima mwenyewe, hukutafuta kodi. Akishavuna wewe umekaa tu barabarani, natoka kule unataka kodi. Kodi hizi lazima ninyi mkazizuie.
Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewatahadharisha kuepuka kutumia visivyo fedha za serikali na kuwataka kusoma alama za nyakati kwa kile alichosema kuwa fedha ni fedheha.
Watu wengine watakwambieni kwamba si tumezoea kufanya hivi. Badilisheni mwelekeo, nendeni kafanyeni kazi za watu, watumikieni watu. Tanzania tunakwenda kwa spidi sana. Ni waase tu kwenye mambo ya fedha. Waswahili wamesema fedha ni fedheha, na kama mnavyoona awamu hii fedheha haiko mbali. Kwa ukicheza na fedha, fedheha inakusubiri.